Bwana asifiwe sana. Unajua ile sio usherati. Usherati ni wale wa shilingi 5 5. Yule unaenda na briefcase imejaa pesa. Unanipata? Bwana asifiwe sana. Unaenda na briefcase imejaa pesa. Na ukifika pale kama ni ATM upeane, usichukuliwe namba kila kitu. Na akikula zikiwa zimebakia tikiti ya kupeleka wewe nyumbani wewe basi. Kisha ukiongola briefcase imeisha, anakutoa huko kwa gate, anafunga mlango wake. Bwana asifiwe sana. Lakini wale wapelelezi walipoenda pale, walijua huyu ni yule aliyo pande ile. Hata mazungumzo yake anatutaka. Lakini kwa sababu ya nguvu ya Mungu waliokuwa nayo, haleluya, walipoeleza habari zao za ufalme wa Mungu na nguvu ya Mungu ikamfikia, na akasema kama ni hivyo nitawaficha hapo. Haleluya. Kama mmekuja kwa sababu ya Mungu, Mungu aliye hai, hiyo kazi nitafunga leo. Hakuna mambo ya kuitana hapa baby baby, hizi nyumba zangu zote ninafunga leo. Hala? Bwana asifiwe sana. Huyu ni malaya na ribini mashae na tevel. Mtu wa Mungu amefika kwa malaya mkubwa na amemsimamisha na kazi itasimama. Baa imefunikwa na kila kitu na imefungwa kwa sababu ya mtu wa Mungu ameingia. Sasa hiyo hai hata unaweza kachanganya na soda, haitaelewesha. Haleluya, haleluya. Wewe ni Mungu gani huyu? Bwana asifiwe sana. Na alipofika pale yule mama wakajua huyu ni mtu wa Mungu, hawa ni watu wa Mungu, wanatakiwa wapewe heshima. Ile nguvu iliyokuwa na wale wa jamaa ikasimamisha biashara zote zilizokuwa za uovu. Mpaka wale wasichana walikuwa, manake yeye alikuwa anauzaga wasichana, yeye ni broker. Ewe kuingia tu hivi, anataka picha kama hii. Haya, Lydia kuja. Nilikuwa nataka huyu. Okay, Joshua nikuja. Haya, walipa putu, alipa kabisa. Bwana asifiwe sana. Na kitu kilichofanyika pale, wale waliposikia watu wanazungumza, kasema leo kwa nini wamekuja wachache hivi? Ni wawili tu. Hao wengine tutalala na baridini. Kwa ngojea kwambia, lakini hapa leo hakuna kazi. Leo hakuna kazi. Kwani kuna watu hapa ambao ni watu wa Mungu. Haleluya. Kuna watu hapa na ni wa Mungu. Na inasemekana kwamba hii mji itafanya nini? Nachoma, na tumekuja kuambiwa kwamba tusarende. Na tumewapatia nafasi hapa. Na baada ya saa kidogo wale wa jamaa wa ule mji wakakuja, tumeona wajamaa wameingia hapa, tunawataka. Wanajifanya hapa. Mimi nasema nini? Nasema wale watu walizunguka pale na kukapigwa na upofu. Na Mungu akaweka alama, akamwambia we mama, hata ukoo wako hakuna atakayepotea.
Amen.
Haleluya. Kama utalimini kuliweka neno la Mungu, hata ukoo wako, hata mbwa yako haitapotea. Hiyo ni sauti ya Mungu. Sasa huyu Mungu alienda wapi? Tunauliza usiku na mchana, nieleweke Bwana. Hii shida inatoka wapi? Tafuteni Mungu madamu anapatikana. Hata kama ni magumu, hata kama utatemewa mate, hata kama utaitwa majina, lakini ingia kwa Mungu aliye wa kweli. Haleluya. Najua watu wengi wanauliza, mbele kanisa ndio chua. Unachekwaga na watu, haya tishini sichuaga. Tutajabu nao.
Bwana asifiwe sana. Sisi tulikata kwani kina Daniel na Meshaki na Abednego walikuwa wangapi? Walikuwa watatu. Na walitetemesha mfalme.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata kama Daniel alichukuliwa kaenda kawekwa katika shimo la simba, mfalme hakulala usingizi. Mtu wa wapi? Kuamka asubuhi akasema, lazima niende niangalie. Wewe Daniel, mtu wa Mungu. Haleluya. Ukiwa na Mungu lazima watu watakutafuta. Mtu wa Mungu, watakuja kukuomba mashauri.
Amen.
Kuna kiangazi, tufanye nini? Umefunuliwa nini? Maana tumeangalia mburuga, hata mbuzi ya kuangalia hakuna. Mbuzi hakuna za kuangalia matumbo. Kuna. Kwa hivyo Mungu ndio nataka nikupatie challenge kwamba wewe ulio na neno la Mungu, tunza neno la Mungu. Wewe unayejua unajua tu Mungu, fuata huyo Mungu. Maana hakuna mtu atakayekupenda. Hakuna. Hata kama ndani ya nyumba. Unajua wanaangalia pale nje, hata hapa ndani ya nyumba. Kama bibi anapenda Mungu, bana hapendi. Hey. Bwana sio sana. Sasa ni wewe mwenyewe hapa tunaenda hapo mbele. Hebu endelea hapo madam.